Serikali kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wameendelea kufanya uchunguzi ili kubaini iwapo kuna hujaji yeyote aliyejeruhiwa kwenye tukio la kuanguka kwa msikiti kwenye mji mtukufu wa Makka, ambako mahujaji duniani kote wako kwenye mji huo kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Huu ni msimu ambao Waislamu duniani kote wametekeleza ibada ya hija ambayo ni miongoni mwa nguzo muhimu za Uislamu. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Hili ni tukio la kusikitisha sana na ni msiba mkubwa, na kwa kawaida sisi Waislamu tunapofikwa na msiba kama huu tuna maelekezo tuliyopata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuseme inna wa inna ilaihi rajiun. Maana maneno haya kwamba sisi ni waja wa Mungu na kwake tutarejea.
Zikiwa zimesalia siku chache tu za kuanza kwa ibada hii, mvua kali iliyoambatana na upepo inaonyesha nchini humo imesababisha kuanguka kwa mashine ya ujenzi ama crane jirani na msikiti mkubwa wa Meka na kusababisha vifo na majeruhi. Taarifa zinasema tayari mahujaji 100 na zaidi wamebainika kufariki dunia hadi sasa tangu kutokea kwa tukio hilo Ijumaa Septemba 11 mwaka huu. Miongoni mwa mahujaji hawa ni kutoka Tanzania, na hapa Mufti Mkuu anapozungumza na waandishi wa habari kuhusiana na tukio hili amesema bado kunafanywa uchunguzi ili kubaini kama kwenye ajali hii.
BAKWATA kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na ushirikiano wa kimataifa inaendelea kufuatilia usalama wa mahujaji kutoka Tanzania ambao walianza kuwasili huko kuanzia tarehe 9 mwezi huu. Na mwisho, naomba ndugu na jamaa wa mahujaji wetu kuwa watulivu na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe mahujaji wetu kumaliza ibada kwa salama na amani ili waweze kuungana na familia zao insha Allah.
Aidha, Mufti Zuberi amewataka wote kuendelea kuombea dua wale waliotangulia mbele ya haki na Mwenyezi Mungu awajalie kupona haraka wale waliojeruhiwa, huku akiwasihi ndugu na jamaa wa mahujaji hao kuwa watulivu katika kipindi hiki. Taarifa zilizoripotiwa na shirika la utangazaji la BBC zinasema tayari kiongozi mkuu wa Saudia Mfalme Salman ametembelea msikiti huo na kwa uchunguzi zaidi utakaobaini kilichosababisha ajali hiyo. Waumini waliruhusiwa kuingia eneo hilo siku ya Jumamosi, lakini sehemu nyingine zilisalia zimefungwa. Maafisa wanasema kuwa sherehe za haji ambazo zinafanyika baada ya mwezi huu zitaendelea. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.